Kulingana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, haswa haya ambayo yanawahusu wasanii wa muziki Bongo Flava, Harmonize, Rayvanny pamoja na Kajala, yamewafanya baadhi ya wasanii wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kwenye hili. Wako ambao wamekuwa wakichangia ama kutoa mawazo yao kwa mitazamo yao kwa vile ambavyo namna wameona. Temu hii hapa tunaye Monalisa. Huyu ni msanii ambaye amekuwa akifanya maigizo ama ni mwigizaji ambaye ameigiza kwa muda mrefu sana. Yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuja na maoni na amegusa sehemu tatu. Kawagusa wasanii, kawagusa mashabiki, alafu akaja akagusa media. Kwa upande wa wasanii ameanza hivi Monalisa: kiukweli mambo yanavyoendelea katika kiwanda cha burudani hayapendezi hata kidogo. Wasanii, haya mambo tuliyataka wenyewe ya kupenda kuweka kiki mbele, halafu kazi ndio ifuate. Hadi walaji wetu sasa wanapenda kiki na hawana mpango na kazi zetu. Ni kitu kibaya sana. Ni mambo ya kuhuzunisha mno na kudhalilishana. Mi naona inatosha. Basi acheni jamani. Monalisa akaendelea kawagusa mashabiki, ambapo akasema mashabiki tunashabikia, tunafurahia, tunaoneshana connection, tuna comment huku na kule, uchochezi ila hamjui mnachochochea nini, inatosha. Basi acheni jamani. Akaenda upande wa media pia akaigusa akasema, media hebu badilikeni na nyie ndo mnachochea kiki. Wasanii wanaofanya kazi hamwaandiki, mnaandika umbea tu, inatosha. Basi acheni na nyie. Hicho ndicho ambacho Monalisa amekiandika siku ya leo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava, huku akiangalia namna gani amewagusa watu wote watatu ambao wamekuwa wakihusika, kuanzia msanii mwenyewe, lakini pia mashabiki wake ambao wamekuwa wakiwategemea, pamoja na media ambazo zipo. Sasa wewe una mtazamo gani kwenye hili, kwenye haya ambayo yanaendelea kwenye muziki na kwenye vile ambavyo kama ukiwa shabiki wa huu muziki? Drop comment yako hapo chini, nikija next time nakuja kucheki na hiyo comment yako kwenye next story.